Baba, kuna nini kwani? Mbona sielewi? Kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo. Jana nilinyosha maji ya maiti.
Maji ya maiti? Baba.
Hapa mazingira yametulia. Unyama sana, yani pako clear, hamna hata mtu anayeniona hapa. Nafanya yangu hapa hapa. Alafu inavyoonekana njia hii hata hapitagi watu. Yani pametulia kweli yani. Tena nafanya taratibu, sina hata haraka kwa sababu hamna hata anayepita. Toilet paper ninazo za kutosha. Na mzigo nitakaoshusha, watazani tembo ndo kauachia, kumbe ni mimi.
Wewe.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Usijali mwanangu, kila kitu kitakaa sawa, hata usiogope. Kichwa kinaniuma sana, naomba uende pale ndani ukachukua hela ninunulie dawa za maumivu, nipunguze maumivu.
I love you too baby, na tuneda. Oh baby, mtu sio nyau, asiyefaa kafaa.
Wewe. Yaani nakuta unataka kujisaidia kwenye shamba langu, alafu nakuuliza unacheza cheza. Unajitoa ufahamu sio? Maana kila siku nakuja kwenye shamba langu nakuta ni mizigo, mizigo, mizigo. Asubuhi mzigo natoa, jioni mzigo natoa. Hao umeniajiri niwe na kusafishia shamba langu, si ndivyo? Nakuuliza maana nimekukamata kabisa. Hiyo mizigo naikutaga eneo hili hili. Na leo nimepata kwa ushahidi. Nimekukuta eneo hili hili ukiwa umeshika mijani yako, dhahiri unajiandaa kabisa kufanya mambo yako. Ina maana umeligeuza shamba langu kuwa choo chako.
We kaka, muogope Mungu. Mimi nataka kujisaidia mimi, wakati mimi nimekaa zangu hapa nafanya mazoezi yangu ya kudansi. Sio vizuri kunisingizia mtoto wa watu hivyo. Mtu sio nyau, asiyefaa kafaa. I love you too baby, na tuneda. Oh baby. Bado umekaa tu hapo unaniangalia eh? Hebu ondoka huko, usije ukanibia staili zangu bure ukampelekea dogo Lema. Ondoka, muangalie kwanza. Unafaidi tu kuangalia staili zangu za bure, zako show analipia. Ya niendelee zangu kudansi wimbo. I love you too baby, na tuneda. Oh baby.
Nilijua tu utakuwa mazingira haya, na ndio maana nikamwagiza mwanangu aende mbali ili nipate muda wa kuzungumza na wewe. Njoo kae kwenye kochi hapa tuzungumze.
Nyoo, naijua hiyo.
Najua eh?
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Mungu asante. Huyu kiumbe karudi. We Dori, ulikuwa wapi? Na ulikuwa na nani? Hivi we mtoto, mbona unapenda kuniweka mimi roho juu juu namna hii? Sina kuuliza wewe.
Mchawi cheupe bwana, mbona unanishangaa afu unaniuliza nilikuwa wapi? Afu namshukuru Mungu. Eh? Ulikuwa umenimisi eh? Ulinimisi na kuuliza? Yaani dakika chache tu hujaniona unaanza kuniulizia ulizia, ulinimisi?
Wewe Dori, acha upumbavu wewe. Hapa kati yetu hakuna hata mmoja alokumisi. Ila tulikuwa tuna wasiwasi juu ya jambo letu ambalo tuliongea hapa usiku. Wewe umeamka hapa asubuhi, hatujui umeenda wapi. Tunamwangalia yule mtoto uko ndani, hatumuoni kaenda wapi. Moja kwa moja sisi tumejua kabisa wewe umetoka na yule mtoto, umeenda kule kando ili tusisikie mnachokiongea. Umefika kule umemwelezea kila kitu. Chonde chonde. Hebu tueleze ukweli kabla mambo hayajaharibika hapa. Hapo unavyoona kila mmoja roho iko juu juu. Tena kama maskini wa Mungu, kama Mama Jabiri kabisa ndo kabisa. At least na mimi kidogo nakuwa kama natamani hata kama akiniua anaweza kanirudisha kule, lakini bado. Tuambie ukweli Dori. Yule mtoto umemwambia jambo letu? Na kama umemwambia mapema kabisa, mimi nitafuta pa kukimbilia.
Mimi ndo nimekuita hapa na nimekuhakikishia kabisa kwamba uko salama. Toka kwenye TV huko, njoo tuongee. Unaogopa nini sasa?
Nisikilize mzee Kipara, zungumza hapo hapo na kusikia. Unataka nije hapo nifanye nini?
Jamani, mbona hivyo? Mbona mnielewi? Tumekubaliana tuitunze siri na tumekubaliana tusimwambie mtu yoyote. Mimi yule mchawi mtoto hata sijamwambia kitu, na kwanza hata sijaonana naye na sijui alipo. Si mnaona hata nguo nimegeuza kuonesha jambo letu ni moja na mpango wetu ni ule ule. Lazima jitu life. Lazima lile toto life. Kwa hiyo mimi sijaenda sehemu yoyote, ni kwa zangu uani.
Uani? Ua gani unaongelea wewe? Ua si huu hapa. Na mlango wetu wa kutokea ni huu huu mmoja na kuondoka ni huu. Wewe ua gani unaongelea Dori? Irumba, hivi unamuelewa huyu? Dori, hebu tuambie ukweli. Umetoa siri zetu zile? Tuambie ukweli angalau basi, ni sisi tu tuko hapa na Irumba. Tuambie kama umetoa hiyo siri ili angalau tuweze kunusuru maisha yetu. Mimi unajua sitaki kufa kabisa nikiwa bado mdogo. Unajua Dori, mimi kabisa bado natamani maisha duniani. Eh? Niambie ukweli.
Mchawi cheupe, tuliza wenge wewe. Mimi situmiagi kochoo chenu choloko. Mi wa kimataifa wewe, unanionaje mchawi mgeni au umenisahau? Na sehemu zangu nazijua mwenyewe. Mi nimeamka asubuhi na mapema, kuna sehemu nimeenda ninakoshushaga vitu vyangu huko. Sema hata hivyo sijafanikiwa. Ile nataka kufanya yangu tu nikabambwa. Kwa jambo langu sijalifanikisha. Hata hivyo acha tu kwa leo, ngoja tu niingie humu chooni kwenu nijisaidie.
Nyie bado mmejikalisha hapo? Naongea na nyinyi wawili, bado mmejikalisha hapo? Yaani mimi nimetangaza naenda uani, nyinyi bado mmekaa tu hapo. Shauri zenu. Mimi naona mmenisahau eh? Mchawi cheupe na mwenzako mmenisahau eh? Shauri zenu, naona mnataka kuzimia. Mnataka kuzimia kwa harufu eh? Mzigo wangu nikiutua hapo, nikiutua humo ndani kama gari la taka limepita. Nyie endeleeni kukaa hapo hapo sasa. Tajijua wenyewe, si mmeamua nyie kukaa, kaeni.
Irumba, unamuelewa kweli huyu mtoto? Mimi unajua sijamuelewa hata moja katika yote aliyoongea. Kabisa kwenye kichwa changu hakuna hata kitu. Eh? Sijui hata kaongea nini. Yaani saa hizi ndo natafakari mbona sikuelewa hata neno moja. Hivi amesema alikuwa ameenda wapi?
Sasa Mama Jabili hapo hujaelewa nini? Huyo alikuwa ameenda zake vichakani huko kujisaidia.
Sasa huyu mtoto kweli kwa karne hii bado anajisaidia machakani? Na hapa kwetu kuna machaka ya wapi? Si ni mashamba ya watu yote yaliyoenea hayo. Kwa hiyo anatuchuma kwenye mashamba ya watu. Na ndio maana anasema kwamba nimesikia neno akisema kwamba wamemfuma. Ndio kainuka. Kwa hiyo ndio kaacha tena ndio kaja kumalizia kujisaidia huko. Yaani huyu mtoto huyu haki lilai wamemroga kila namna. Yaani kama ni pembe wamezitumia pembe zote. Kwa hiyo hakuna hata mlango wa kutokea. Maana wameharibu wakamharibu kabisa. Sasa Irumba, tunafanyaje swala la kumuua huyu mtoto mchawi? Maana tangia tumetangaza dili la kumuua hakaliki. Ukimwona usiku, asubuhi hayupo. Ukimwona asubuhi, mchana hayupo. Yaani amekuwa hivi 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 hivi. Haya, tunafanya nini sasa? Tunaweza tukafaulu kweli?
Kusema kweli Mama Jabili, mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Yaani kuna kitu gani kinachoendelea? Maana hata nikijaribu kuchunguza, yani sioni anakuwaga anaenda wapi. Na kama unavyodai wewe, ni toka ingia, toka ingia. Kuna muda tena mnyemelea nyemelea hivi, niangalie labda kama anaingia bafuni kuoga, tufanye jambo letu, hakuna kitu. Sasa yani sijui hata tufanyeje kwa kweli. Alafu kinachonishangaza zaidi, sasa hivi mwanzo alikuwa anatuita vikao, anatuelezea kuna hiki na hiki na hiki. Yaani sasa hivi ashirikishi mtu yoyote. Yaani alifanya jeshi la mtu mmoja. Yaani ni hiyo nenda rudi. Unajua kuna muda nafikiria au pengine kuna au pengine yani kajua kilichokuwa nataka kukifanya. Japo nawaza mwenyewe, yani mwenyewe najiuliza maswali, mwenyewe najijibu kwamba hapana, angekuwa amejua tayari angekuwa ameshafanya jambo, asingeruhusu kukaa muda wote bila wakati, yani angekuwa amekuzuru wewe au mimi. Sijui hata. Ila Mama Jabili, inatupasa tupambane sana ili tukamilishe hili jambo.
Yaani tena tupambane kweli kweli. Hili swala sio la kulifumbia macho au kuliletea uzembe. Lazima tupambane huyu mtoto tuweze kumuua. La sivyo tutabaki roho zetu zimening'inia hivi. Umeona? Ama kweli huyu mtoto ni kweli alivyosema anashusha maskadi huko. Hivyo umesikia hii harufu? Mama nisaidie we. Yeah. Huyu Dori ana kitu gani tumboni? Mama wa rehema we. Mungu nisaidie we. Ai. Yaani kama ameoza.
Wewe nisikilize, sitaki mazoea na wachawi. Sina undugu na wachawi. Hilo likae akilini. Usilete mazoea. Nitakuja nikuharibu hata ndugu zako washangae. Haya, unachong'ang'ania hapa kitu gani? Maana unatanga tanga tu. Unahangaika kama nywele. Hujui pa kutua ni wapi. Sipendi mazoea na vitoto vidogo ambao hamjamaliza malezi.
Nitakuua.
Nyo, eti utaniua. Unadhani utaniua kirahisi? Mimi sio mrahisi kama unavyonifikiria. Sijui unanielewa mzee Kipala?
Sasa kama unaweza, unakimbia kimbia nini? Mara pande hii, mara pande ile, mara kwenye TV. Kaa hapo tupambane. Uonyeshe uwezo wako, nionyeshe uwezo wangu. Nikunyooshe ili hapa kwangu iwe ni historia, usikanyage tena. Hiki ni kisiki cha mpingo. Wenye shoka wameshindwa. Wewe unakuja na kisu? Halafu wewe umenidhoofisha mimi. Nimekuwa mgonjwa, sina nguvu. Wewe mwenzangu una afya njema, unajiamini. Sasa unakimbia nini? Simama hapo tupambane, afu tuone nani ataibuka mshindi.
Sasa nimekubali, lakini tafuta sehemu nyingine tukakipige, kwa sababu nyumba za majirani zako zina maendeleo, wameweka vioo, sio kama wewe. Hivi tukipigania hapa, purukushani zangu na upepo wangu naweza nikavipasua bahati mbaya. Hivyo basi tafuta sehemu nyingine tukakipige.
Sawa, usijali. Sio lazima tupiganie hapa. Hapo juu pana uwanja mzuri sana, unafaa. Lakini usisahau kuwataarifu ndugu zako, kwa maana vita yangu mimi naijua, sintokuacha salama na kusambaratisha. Ndugu zako waje kuchukua maiti. Nitahakikisha sibakizi hata masikio.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.